Wa polisi katika kijiji cha Mutuani, kaunti ya Nyeri, wanamsaka mwanamume mmoja anayeshukiwa kumuua kaka yake kutokana na mzozo wa nyumbani au ni mzozo wa nyumba walioachiwa na mama yao aliyefariki dunia.
Na mbali na hayo, washukiwa watatu wa ujambazi wamekamatwa na polisi huko Mombasa. Kwa taarifa hizo na nyingine ni katika mkusanyiko wa visa vya uhalifu.
Fenazio Marine wa umri wa miaka 38 anadaiwa kumgonga kakake David Nderi wa umri wa miaka 48 kwa silaha butu na kusababisha kifo chake. Inasemekana wawili hao wamekuwa wakizozana kila mara kuhusu urithi wa nyumba ya mama yao pamoja na kipande cha ardhi. Jana usiku pia waligombana wakiwa walevi. Na katika kaunti ya Mombasa, familia ya Maitha Omar wa umri wa miaka 21 imewashtumu maafisa wa polisi kwa madai ya kumuua mpendwa wao wakisema kwamba alikuwa mshukiwa wa ujambazi. Inasemekana kuwa Omar alipigwa risasi mbili kichwani na moja begani katika eneo la Mtongwe. Kwa upande wao, polisi wanasema kwamba Omar alipigwa risasi alipokuwa akitaka kuwashambulia. Katika kaunti hiyo hiyo, polisi wanawazuilia washukiwa watatu wa ujambazi waliokamatwa usiku wa kuamkia leo. Kamanda wa polisi huko Mombasa, Johnston Ipara, amesema kwamba maafisa wa polisi waliokuwa wakipiga doria walimkamata mshukiwa mmoja katika eneo la Mwembe Tayari, na baada ya uchunguzi wao walinasa bastola na risasi 7. Kwa sasa washukiwa watatu wako korokoroni na polisi wanaamini kwamba watasaidia katika uchunguzi wao.
We believe we are going to make more arrests by the close of the day today, and they will be charged for various offenses that were committed within the county.
Na katika kaunti ya Kajiado, afisa wa polisi anazuiliwa baada ya kupatikana akisafirisha magunia 29 ya makaa akitumia lori la polisi. Inasemekana kuwa Inspekta Mutua alikuwa akisafiri kutoka Namanga akienda Nairobi alipokamatwa na maafisa wenzake. Inadaiwa Mutua alinunua makaa hayo kwa ajili ya matumizi yake ya nyumbani, lakini kilichowashangaza wengi ni jinsi alivyotumia gari la polisi kubeba makaa.
We are dealing with that officer. He will be subjected to internal disciplinary mechanisms, and stern action will be taken is found culpable.
Uchunguzi bado unaendelea. Kevin Mutai, NTV.